Shughuli za usafiri zikiendelea kutatizika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, wakazi wa eneo bunge la Likuyani wana kila sababu ya kutabasamu baada ya barabara inayounganisha maeneo ya Soi na Turbo kuwekwa lami. Wakazi hao wanasema kuboreshwa kwa barabara hiyo kutakwamua uchumi wa maeneo hayo. Mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe amethibitisha kwamba Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua barabara hiyo mwezi Juni.
Barabara ilikuwa inatusumbua hii miaka yote, tumeteseka sana na hii barabara. Matope ilikuwa hadi hii njia ingepitika, lakini saizi iko fiti. Sometimes tulikuwa tunazungukia huko hivyo nini maili 9 huko hivyo, tulikuwa tunazungukia maili 9 ndio tutokee huko juu Soi.
Tulikuwa tunaangushwa na mabodaboda tunaumia, lakini sasa tunafurahia, tuko sawa, tuko.
Tumestruggle sana, maana tumeteseka hapa, hali ya barabara yote imekuwa shida juu unakuta mteja pale ukimlipisha kutoka hapa hadi Likuyani, ukimuitisha shilingi 300 hawezi toa, maana anaona ni uzito sana, hiyo pesa ni nyingi, na wewe hali ya wewe driver kuendesha hiyo pikipiki hadi umfikishe mbali inakuwa ni ngumu.
This particular road will actually shorten that distance, meaning also the fares will be low. And now the people of Likuyani traveling to Soi, traveling to Turbo and other places like now Webuye and Kakamega would become very easy. This is a road that had stalled for a very long time. And immediately after the elections, we met with the president in State House Kakamega. And this was one of the requests that I gave to the president for completion of this road.
Tusalie na masuala ya miundo msingi ambapo ujenzi wa barabara ya umbali wa kilomita 2 ambayo inatarajiwa kupitia kijiji cha Bague eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi unatarajiwa kuongeza idadi ya